Sasa tuingie katika somo letu la leo. Injili ya Mathayo sura ya 25, Injili ya Mathayo sura ya 25 ambayo tumeisoma nyakati nyingi, miaka mingi, na pengine tumefafanuliwa inamaanisha nini. Lakini tukumbuke ya kwamba neno la Mungu siku zote linapokuja kwetu lina makusudi yake, halipiti bure. Kwa hiyo usikae katika mtazamo wa kusema hizo habari za hao waliopewa talanta mbona nilikwisha zisikia? Nadhani ingia kwa mfumo wa wewe kujipanga kupokea kile ambacho Mungu amekusudia wewe ukipokee kwa leo, sawa sawa na neno lake. Bwana asifiwe sana. Sura ya 25 inazo habari tatu tofauti ya Mathayo. Mstari wa kwanza hadi wa 13 vinaongelea habari za wanawali 10 ambao walifanya maandalizi kwa ajili ya kumpokea bwana harusi. Watano walikuwa na busara na watano walikuwa wapumbavu. Sasa hatuko huko leo, lakini mstari wa 14 mpaka wa 30 unaongelea habari hizi za watu watatu tofauti ambao Bwana wao aliweka kwao mali. Hapo ndipo tutakapojifunza siku ya leo. Habari ya tatu kuanzia mstari wa 31 mpaka mwisho inaongelea jinsi ambavyo mwana wa Adamu atakapokuja atakavyowabagua watu kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kwa sababu hatuhitaji hiyo leo, basi hatuwezi kusema sana juu ya hiyo. Leo ninapenda tukumbushane habari ya katikati hiyo ya wale waliokabidhiwa mali. Na mimi nimelipa somo hili kichwa cha uwekezaji wa Mungu katika maisha ya mtu. Uwekezaji wa Mungu katika maisha ya mtu. Wazo la uwekezaji sio geni kwa Watanzania mlio wengi, tulio wengi, na hasa wakati huu Mheshimiwa Rais wa nchi yetu anapoendelea kusisitiza mazingira bora kwa wawekezaji wanaokuja nchini. Ingawa wakati mwingine wanakutana na mazingira magumu. Hivi karibuni nilimsikia akielezea jinsi ambavyo baadhi ya watendaji wake hawawapatii wawekezaji mazingira rahisi, hata akasema wana vichwa vigumu kama vya Kamongo. Kwa hiyo swala la uwekezaji kwa Watanzania sio swala geni, ni swala la kawaida sana. Kwa kawaida mwekezaji yeyote huwa na matarajio ya kupata faida kutokana na uwekezaji anaofanya. Hakuna mwekezaji ambaye angekuja akasema ninawekeza asiwe na matarajio. Anapowekeza ana matarajio ya kupata kutokana na uwekezaji wake. Leo ningependa kumtafakari Mungu na ukuu wake katika sura ya uwekezaji msingi katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Mungu ndiye mwekezaji msingi katika maisha ya mtu mmoja mmoja. Na kwa hivyo simama wewe kama wewe, kwa sababu Mungu anawekeza kwako, Mungu amewekeza kwako. Na kwa hivyo simama wewe kama wewe, usiniangalie mimi, usimwangalie bishop, usimwangalie mchungaji, usijiangalie mume wako, usiangalie, angalia wewe mwenyewe ambaye Mungu amewekeza katika maisha yako. Sasa pointi ya kwanza ambayo ninapenda tujifunze ni hii: mwanadamu kuja duniani akiwa mtupu. Sasa wazo zima la uwekezaji linaleta maana baada ya kugundua hilo, mwanadamu kuja duniani akiwa mtupu. Labda wewe ulikuja na kitu, lakini ukweli wa kibiblia, mwanadamu yeyote unayemfahamu katika ulimwengu huu alikuja duniani akiwa mtupu. Kumbuka maneno Baada ya kukutwa na adha ya maumivu makubwa, anafika mahali anasema, nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, na tena nitarudi huko nikiwa uchi vile vile. Uchi. Sasa ni uchi kweli kweli, wala sio utani. Ulitoka tumboni mwa mama yako ukiwa uchi. Nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, sikuwa na kitu. Wamama mnaweza kulijua somo hili vizuri kuliko hata wababa. Vile ulivyozaa watoto wako ndivyo na wewe ulivyotoka tumboni mwa mama yako. Ndivyo mimi nilivyotoka tumboni mwa mama yangu. Sisi wababa tusioelewa sawasawa waliozaliwa wamekujaje, labda tungeenda labor ward sehemu fulani, halafu tukaangalia kitoto kichanga kinachozaliwa, ndivyo kilivyokuja duniani na ndivyo tulivyokuja duniani. Una magari 20 kukuja nayo, una nyumba 5 kukuja nazo, una advanced diploma, una degree, una profession yoyote kukuja nayo, una watoto ulionao kukuja nao, vyovyote ulivyo, unavaa kifahari kukuja navyo. Tumekuja duniani tukiwa uchi, na nikwambie tutatoka duniani tukiwa uchi. Unajua tunafanya nini? Mimi ninakufa leo, nikifa leo, ni kweli siku moja mtaniweka hapa, mtaimba, mtajitahidi, mtakwenda kwa dry cleaner, mtapeleka masuti yangu haya, atakwenda akayanyooshe, akayatengeneze, mtanivika tai. In reality hakuna kinachoendelea, hakuna connection kati yangu na hayo maguo. Bwana asifiwe sana. Labda wewe utakwenda umevaa, kwa hiyo utajua leo unakwenda na suti. Ulikuja duniani ukiwa uchi, utatoka ukiwa uchi hivyo hivyo. Yaani ni pointi ya muhimu sana kuielewa, na hata tungeishia hiyo na kuondoka. Lakini angalia, Paulo akaandika kwa Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 7, anasema utauwa na kuridhika vyatosha sana, kwa sababu hatukuja na kitu duniani wala hatutatoka na kitu duniani. Una mabasi hutoki nayo, una Land Cruiser 7 hutoki nazo, una sijui nyumba 20 hutoki nazo. Yaani unakwenda wewe kama wewe. Hatukuja na kitu duniani na wala hatutakaa tutoke na kitu duniani. Lakini ukweli watatu katika pointi ya kwanza ambao ninapenda tujue vizuri ni ule tuliosoma katika somo la kwanza, ya kwamba Zaburi ya 24 mstari wa kwanza inasema, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na hata sisi wote tukaao ndani yake ni mali ya Bwana. Mungu ametupa dhamana ya kutumia vitu tunavyovitumia na vinaitwa baraka. Tunavyo kwa sababu Mungu amependa tuwe navyo. Hata uzima tulionao tunao kwa sababu Mungu amependa tuwe nao. Kama anataka kuutoa sasa, haipiti dakika moja ameutoa. Dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, hata sisi tukao ndani yake tu mali ya Bwana. Kwa hiyo pointi yangu ya kwanza ni hiyo, kwamba tulikuja duniani tukiwa watupu. Na pointi ya pili ambayo ni ukweli ambao ningependa pia tuelewe ni kwamba katika safari ya maisha ya mtu Mungu huwekeza kwake mambo mbalimbali. Katika safari ya maisha ya mtu Mungu huwekeza kwake mambo mbalimbali. Ambacho unatoka nacho ni kwamba umetoka tumboni mwa mama yako, unaweza kudaka ziwa titi ukanyonya basi. Kwa hiyo mama anakuwa mwekezaji wa kwanza ambaye anatumiwa na Mungu kuwekeza kwa watoto. Mwekezaji wa kwanza ambaye ametumiwa na Mungu ni mama.
Ukanyonya, ukapita katika adha mbalimbali. Nimeshuhudia nikiona wamama wanavyohangaika kutubeba mgongoni. Mungu anawatumia kuwekeza kwetu. Wazazi, baba na mama wanahangaika. Kuna wakati nilihangaika sana na watoto wangu wakiugua. Kuna wakati hata nilipata shida. Siku moja ninakumbuka nililia kwa ajili ya binti yangu kwa sababu alipata madonda mdomoni na sasa hawezi kula, ninapewa maji kuweka na mambo gani, mnajua complications za watoto. Jana nikaona mimi baba nawezaje kula wakati mwanangu hawezi kula? Kwa sababu Mungu amenipa wajibu wa kuwekeza kwake. Wazazi tuna wajibu wa kuwekeza kwa watoto wetu. Tena neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo Mungu huwekeza katika safari za maisha yetu. Anazo namna tatu za uwekezaji ambazo nimezipendekeza hapa. Namna ya kwanza, anawekeza yeye mwenyewe. Mungu amekuumba na vipawa na karama mbalimbali na uwezo wa kila aina na baraka mbalimbali, hizo anawekeza yeye mwenyewe kwako. Wewe hukuja na kitu, lakini Mungu inampendeza kuwekeza kwako. Ni kupitia watu wengine kama nilivyosema, kama wazazi na jamii inayokuzunguka. Mungu anawekeza kwako kupitia watu wengine ulionao karibu kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wazazi. Lakini pointi ya tatu katika hiyo ya pili ni kwamba kupitia mazingira na uumbaji wa Mungu. Mungu anawekeza kwetu kupitia kwenye mazingira tunayoishi. Tunatumia ardhi, tunalima, tunapata vyakula, tunapata namna mbalimbali, tunatumia mimea iliyokwisha kuota, tunapasua mbao na kufanya vitu. Kwa hiyo kupitia kuwa uoto na mambo mengine, Mungu anaendelea kuwekeza kwetu. Sasa cha msingi hapa ni nini ambacho ningependa kupata? Mungu anawekeza kwetu. Ukisoma neno la Mungu kama tulivyosema, anasema akamgawia kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Hawa watu watatu waliowekezewa kwao, wa kwanza alipewa talanta 5, wa pili akapewa talanta 2, wa tatu akapewa talanta 1. Mungu anawekeza kwa watu wake sawa sawa na uwezo wao. Aliyekuwa na uwezo wa 5 anapewa 5, aliye na uwezo wa kumudu 2 anapewa 2, aliye na uwezo wa kumudu 1 anapewa 1. Na hivyo ndivyo tulivyo hata katika maisha ya kawaida, hatuwezi kulingana. Ndo sababu tuna millionaires, ndo sababu tuna billionaires, ndo sababu tuna wenye shilingi 5, ndo sababu tuna wahitaji. Kila aina ya mtu yuko katika mazingira tunayoishi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwekeza ndani ya watu sawa sawa na uwezo wa watu hao. Pengine wewe ungepewa hizo bilioni usingeweza kuzimudu. Kwa hiyo Mungu hahitaji kukupa wewe, anampa yule ambaye anajua anaweza kuzimudu. Ninachokisema hapa, ulicho nacho umepewa na Mungu na tena kimo ndani ya uwezo wako hata katika maamuzi. Bwana asifiwe sana. Ulicho nacho umepewa na Mungu na tena kimo ndani ya uwezo wako katika maamuzi. Sasa bahati mbaya unaweza kujikuta unaamua vizuri au vibaya, na Mungu anakuangalia umeamuaje. Nilikwenda kwa KKKT siku moja, wakaniomba kuwatia moyo juu ya harambee fulani, na nikawaambia ni lazima tuelewe uwiano. Mimi nilipokuwa mwalimu nafundisha, nilifundisha hesabu za uwiano, 2, uwiano wa 4, uwiano wa 6. Sasa hatuwezi wote kulingana. Ni lazima ujue uwiano wako na wengine. Tunapotaka kufanya kitu kanisani hapa, usiseme sisi wa kanisa la Makongoro, sema mimi niliye mtu wa Mungu na Mungu amewekeza kwangu hivi, ninaweza kufanya sawa sawa na vile Mungu alivyonipatia. Pointi ya tatu, matarajio ya Mungu ni kupata faida kutokana na uwekezaji anaofanya kwa mtu. Kuna wakati ninajiuliza, hivi tunamjua tunayemwabudu na kumtumikia?
Na laiti kama tungelijua, na laiti kama tungelijua kuwa yeye ndiye ametupa tulivyo nao, na laiti kama tungelijua uzima tulionao uko mikononi mwake, na laiti kama tungelijua ametuwekea mpaka tusioweza kuupita, na laiti kama tungelijua anatuona na yuko mahali pote, tusingefanya kama vile tunavyofanya. Tungefanya sawasawa na vile anavyowekeza katika maisha yetu. Sasa wewe ndiye unajua Mungu amewekeza nini katika maisha yako. Sisi wengine hatujui sana. Ni kama vile yule aliyepewa talanta 5 alijua amepewa 5, yule aliyepewa 2 alijua amepewa 2, na yule aliyepewa 1 alijua amepewa 1. Sasa Mungu huwa anatarajia kupokea kama vile anavyoweka. Wazo msingi hapa ni kule kutumia vile ambavyo Mungu ametujalia katika maisha haya kwa ajili ya ufalme wake na kwa kuwabariki watu wengine. Hapa ni kwa makini kwa swala la ubinafsi. Siku moja nikaenda kwa rafiki yangu mmoja Muhindi hapa Mwanza. Nikaenda hardware kutafuta vifaa vya ufundi vya ujenzi. Kwa kweli nilikuta ana fedha, na fedha zilikuwa kwenye meza yake zinataka kumfunika. Halafu nikawa ninajiuliza, halafu baadaye hizi hela, halafu nini kitafuatia baadaye ya hizi hela? Sawa, atazipeleka benki, halafu Mungu anatarajia anapotubariki na vitu na mali, anataka tuitumie hiyo tukiwa katika uhai huu kwa ajili ya ufalme wake na kwa ajili ya watu wengine wanaotuzunguka. Umepewa 5, umepewa 2, umepewa 1, sawa sawa na uwezo wako, na unaweza kumudu kwa akili yako kuamua sawa sawa. Usimlaumu mtu mwingine. Unaweza kwa sababu umepewa sawa sawa na uwezo wako, unaweza kucontrol maamuzi. Sasa ukiangalia mtu mwingine wa pili ili ufanye maamuzi kwa level yake, unaweza kupotea. Fanya maamuzi kwa level yako sawa sawa na Mungu alivyokupangia. Na hii siri nilipoigundua imenipa faida katika maisha yangu, kwa sababu kanuni inasema kadiri unavyotoa ndivyo unavyopokea. Wakati mwingine vimegoma kuongezeka, viko pale pale kwa sababu tumekuwa wanyumifu. Unajua Biblia hiyo, Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 7 tuliyosoma inaongea kwa urahisi sana. Utauwa na kuridhika vyatosha sana. Very simple. Utauwa na kuridhika vyatosha sana. Mtu akiwa na chakula na nguo na mahali pa kulala, na kesho akaamka akawa na chakula na nguo na mahali pa kulala, Mungu akakujalia sawa, unalo na gari ukatembea, si huko ndiko kuridhika? Tumia basi vingine kwa ajili ya watu wengine, tumia ulivyo navyo kwa ajili ya watu wengine. Kuna mpumbavu mmoja siku moja alifikiri kijinga, Biblia imemripoti yeye, Mungu akambariki. Alipombariki akajaza ghala zake zote, wakati wahitaji wapo. Baadaye akakaa akasema, sasa roho yangu umepata, kaa uburudike, ufurahi. Unajua Biblia inamhitaji, inasema mpumbavu wewe, usiku huu anaitaka roho yako, hivi vitu ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Si mnamjua huyo? Lakini neno la Mungu limekuwa wazi kusema kadiri unavyotumia mali yako kwa ajili ya ufalme wa Mungu na watu wake, unajiwekea hazina mbinguni. Na mimi nimekuwa kama Grace, ninapofika katika kazi ya Mungu huwa sifikiri sana juu ya hela nilizonazo. Huwa ninasema sasa ninatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ni ukrezi mzuri sana huo, kuliko kuwa crazy wa kwenda kununua makreti ya bia, kuliko kuwa crazy wa kwenda kufanya anasa za kila aina. Jiwekeeni hazina mbinguni ambako nondo wala kutu haviwezi kuharibu, Na ndio sababu sehemu ya tatu ya sura ya 25 Yesu anakuja na mfano huu, anasema kwamba ni kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Anasema nilikuwa uchi ukafanya nini? Nilikuwa na njaa ukanilisha, nilikuwa na kiu ukaninywesha. Lini Bwana? Akasema siku ile ulipowahudumia hao ndugu zako ulinihudumia mimi. Na tukifanya hivyo, heri sisi tukiyatenda. Mungu amekujalia kazi nzuri, unapata mshahara wako mzuri, umejaliwa biashara nzuri, unapata faida zako nzuri, unakwenda kumtolea Mungu kwa utani. Unamjua Mungu unayemwamini, unakwenda kumtolea Mungu mwanaume mzima na ndevu zako shilingi 1,000, 2,000, halafu asubuhi unasema Mungu nibariki nikapata tena sokoni. Unamjua Mungu unayemtumikia? Right, kama tungelimjua Mungu tunayemtumikia, kanisa hili lisingekuwa hivi. Ingawa ninajua upande mwingine watu wamekatishwa tamaa na wizi ambao unaendelea kanisani. Lakini acha kuangalia huo, angalia msalaba wa Kristo na kumtumikia Mungu. Nina mifano michache ya watu ambao walifanya jambo hili vizuri. Miaka 10 iliyopita nilikwenda Marekani kufanya fundraising kwa ajili ya shule yangu ile ya Simba wa Yuda. Sasa nimehubiri maeneo mbalimbali huko Marekani, na mama mmoja akaguswa baada ya maelezo mengi, na yeye alikuwa mama mjane. Akaja na kijana wake, niko na mke wangu tumekaa, akaeleza ya kwamba hivi karibuni tumepata malipo kwa ajili ya mume wangu aliyefariki, na nimesikia una watoto wanafanya ibada kule. Sasa mimi nimeamua kutoa dola 5,000, zilikuwa nyingi wakati ule. Fedha hiyo niliichukua nikatoka nayo Marekani, nikafika nikaijengea msingi wa chepo. Ukifika Simba wa Yuda unapoona chepo ile ya kuabudia, fedha ile ilitolewa na mama mjane mmoja kule Marekani, lakini leo inabariki watoto wa Tanzania. Kwa nini tusifikiri katika mtazamo huu? Angalia mfano mwingine. Nimepita Kahama katika shughuli zangu za kuzunguka, nimetoka Tabora nikaenda Kahama. Nilipofika Kahama nikatembelea kanisa kubwa zuri limejengwa, kubwa kubwa zaidi ya hili. Nikaangalia, nikauliza maelezo ya nini kinaendelea. Unajua, taarifa niliyoipokea mojawapo, niliambiwa, unaona matofali haya yaliyojenga jengo hili yote yametolewa na mtu mmoja. Kuna watu wanaofikiri kibiblia, wamepewa na kwa kadiri ya uwezo wao wamefikiri sawa sawa. Niombe Mungu awasaidie tunapoendelea, atusaidie tunapoishi katika maisha haya, tujue namna halisi ya kumtumikia Mungu, tuache uhuni. Wakati mwingine ninasikiliza matoleo, wanasema tulikuwa kwenye ibada, wamehudhuria 50, matoleo yalikuwa shilingi 20,000. Pesa hiyo inakubali tena, watu wazima. Tumehudhuria 50, matoleo yalikuwa shilingi 20,000. Tumehudhuria 50, matoleo shilingi 5,000. Hakuna uwiano, ni kutokumjua tunayemwabudu na kumtumikia. Ngoja niwaambie Watanzania, mnajua mtu mmoja ambaye sitaki kuongelea madhaifu yake ya kiroho au ya kibinadamu mengine, lakini ninataka nione kwamba Mungu aliwekeza kwake na yeye alikuwa kabisa wazi kusaidia. Juzi wamemzika Mengi pale, mliona alivyosaidia vilema, mliona alivyosaidia wahitaji, mliona kila mtu alivyomlilia. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa uhai wake alijua vile Mungu alivyowekeza kwake anapaswa kuvitumia kwa ajili ya watu wengine. Utabaki kushangilia Mengi, kwa nini usijishangilie na wewe? Umefanya nini kwa ajili ya jamii inayokuzunguka kulingana na uwezo wako? Hata kama umepewa moja, umefanya nini kulingana na moja? Watu watakuja kaburini kwako, watu watakuja kwenye jeneza lako, watasema umefanya nini ukiwa katika uhai kwa ajili yao, au ulifanya nini kwa ajili yako peke yako? Unapopata Tumia kama vile Mungu alivyokupatia kwa ajili ya watu wengine, na unavyofanya hivyo unaugusa moyo wa Mungu. Pointi yangu ya nne na ya mwisho, Mungu huchukizwa na mtu asiyeleta faida kutokana na uwekezaji aliyofanya kwake. Haishii kusema hukuzalisha. Kumbuka yule aliyepewa talanta 5 alileta 5 zingine. Hebu sikia maneno ambayo anaambiwa na bwana wake. Anaambiwa, vema mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu katika haya machache, ninakuweka katika makubwa zaidi. Jinsi unavyotumia kile ambacho Mungu amekupa kwa faida ya watu wengine na kazi yake, ndivyo ambavyo Mungu anaongeza zaidi, kwa sababu wewe unakuwa channel sahihi ya Mungu kufikisha baraka kwa watu. Sasa kama bomba liko sawasawa linafikisha maji sawasawa, si Mungu inabidi aendelee kupampu humo humo ili yawafikie watu. Jinsi unavyokuwa unatoa ndivyo unavyopata. Yule aliyepewa 2 naye kirahisi tu akasema, Bwana, ulinipa 2, pokea hizi 2 tena. Sasa yule aliyepewa 1, anasemaje? Unajua Bwana, nilikujua wewe unavuna usipopanda, sijui unafanya nini, unapalilia usipolima, hayo mengine siyajui. Maelezo mengi mengi mengi. Kumbuka wale wengine, mmoja alisema umenipa 5, chukua 5 zingine. Very simple. Umenipa 2, chukua 2 zingine. Very simple. Huyu mwenye moja, nilijua wewe mkali, una hasira nyingi, nilienda nikaichimbia. Bwana wake anamwambia, si ungepeleka hata benki basi ikanizalishia faida kuliko kuiweka katika hali hiyo. Unajua hapa kuna nini tunachoweza kujifunza? Watu wasiotaka kumtumikia Mungu huwa wamejaa porojo. Porojo, porojo hata humu. Unajua katibu, umezidisha sana matoleo. Mwe mnaacha kutoa matoleo. Unajua mchungaji kwanza yeye anakuwa anasema kwa hasira, anasema hivi na hivi. Yaani yeye ni porojo, anatafuta sababu ili aache kumtumikia Mungu. Hapana, mtu ambaye anajua aliyewekeza kwake anatoa akimaanisha, tena akijua katika kutoa kwake ndivyo ambavyo Mungu atamsaidia kupata zaidi. Sasa tutoke hapa sio kwa hasara bali kwa faida. Nilipokuwa ninaanzisha harambee hii kwenye sinodi ya Shinyanga, baba mchungaji kiongozi, nilisimama nikawaambia mimi mwenyewe naomba niwe MC tena asiyelipwa. Nikasimama nikasema, kwa sababu hapo nilikuwa na wachungaji na wajumbe wa sinodi. Nikawaambia wachungaji wanaume lazima tubadilike hapa, na ninyi wachungaji toeni. Mjumbe mmoja wa sinodi akasimama akasema, mimi natoa hizi zangu namtolea na mchungaji wangu. Nikamwambia, unataka mchungaji wako akose baraka? Mwache na yeye atoe. Ndemi akalilanga lida. Yeye hamna kutoa, si hizo hizo unazopewa na wewe toa. Tusijichanganye. Nikamwambia wachungaji tutoe, tutoe, tutoe. Na mimi nikaanzisha kutoa mimi mwenyewe pale, nikamwambia naanzisha harambee hii. Ninadhani kwa ratio yangu ya mapato ambayo Mungu amenipa kulingana na harambee hii, ninatoa 200,000 na ninaomba wengine wenye uwezo huo waje waniunge mkono. Walipatikana wajumbe wakaja, na mimi leo sijajua ratio ya makongoro ni ngapi, lakini mchungaji ni lazima na mimi nifanye hapa. Kwa hiyo hebu ona mnavyoendelea, nikienda na kwengine lazima nifanye, kwa sababu ninajua Mungu amewekeza kwangu na wala sio siri. Mungu amewekeza kwako, acha uchoyo. Siku huwa naitaka roho yako, ulivyojiwekea vitakuwa vya nani? Nilisikia wengine yalipoungua maduka tu hapo mlango mmoja, kila mtu BP. Hamjui kuwa huyo ndiye anayewalindia hivyo vyote. Mbele yake Bwana.
You.